Klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kumsajili mrithi wa Fiston Kalala Mayele, kwa maana kwamba wameweza kumsajili mshambuliaji mpya. Tunatambua ya kwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kujiunga na klabu ya Pyramids kutoka pale nchini Misri kwa ada ya bilioni 2.8 za Kitanzania. Na katika video hii tunakwenda kuangaza historia fupi ya mshambuliaji mpya wa klabu ya Yanga na rekodi mbalimbali ambazo ameweza kuzitengeneza, ambapo rekodi hizo zimeweza kumsaidia kuweza kusajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Mshambuliaji huyu mpya wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans anafahamika kwa jina la Emmanuel Mahopi. Huyu ni mzaliwa wa Januari 3 mwaka wa 1995. Hivi sasa ana umri wa miaka 28, na ikumbukwe tu kwamba aliyekuwa mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele ana umri wa miaka 29, kwa maana kwamba Mayele ameweza kumzidi Emmanuel Mahopi mwaka mmoja. Na Emmanuel Mahopi alizaliwa pale katika nchi ya Equatorial Guinea, lakini ni raia wa Cameroon, na soka lake anacheza pale nchini Cameroon. Nafasi ambayo anacheza kiwanjani ni mshambuliaji wa kati, kwa maana kwamba ni namba 9 pase. Miongoni mwa rekodi mbalimbali ambazo ameweza kuzitengeneza katika ligi kuu pale nchini Cameroon ndio zimeweza kumbeba na kuweza kusajiliwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Emmanuel Mahopi safari yake ya soka ilianza katika klabu ya Akanongui FC na baadaye akaweza kusajiliwa katika klabu ya Canon Yaounde mnamo Oktoba 15 mwaka wa 2022. Hivyo kuweza kusajiliwa katika klabu ya Canon Yaounde ni kama safari yake ya soka ilikuwa imeweza kupata baraka, kwa maana kwamba ameweza kufanya makubwa kweli kweli akiwa katika klabu ya Canon Yaounde. Ameisaidia klabu hiyo kuweza kuchukua ligi kuu pale nchini Cameroon ambayo inafahamika kwa jina la Elite One, wakiweza kumaliza nafasi ya kwanza wakiwa wana alama 38, lakini nafasi ya pili ikishikwa na klabu ya Coton Sports ya pale nchini Cameroon, na wengi tunaifahamu klabu hii iliweza kushiriki kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo klabu hii imemtoa mchezaji na beki kitasa kutoka katika klabu ya Simba Che Fondoh Malone. Hivyo klabu namba moja pale nchini Cameroon iliyoweza kuchukua kombe ni klabu ya Canon Yaounde, ambapo ametoka striker huyu wakiweza kuwa na alama 38, na ya pili ni Coton Sports yenye alama 36. Miongoni mwa magoli ambayo klabu hiyo ya Yaounde imeweza kuyafunga ni magoli 31, huku kiruhusu magoli 14 katika michezo 20. Hivyo katika michezo 20 ambayo ameweza kucheza, mwamba Emmanuel Mahopi ameweza kupachika magoli 13 kati ya 31. Utaona ya kwamba ameweza kutoa mchango mkubwa kweli kweli katika timu yake ya Canon Yaounde kuweza kuchukua kombe la ligi kuu pale nchini Cameroon. 30 ukiweza kutoa magoli 13, yanapatikana magoli 18 ambayo imefungwa na wachezaji wenzake wengine. Ni miongoni mwa rekodi kubwa kweli kweli ambayo ameweza kuitengeneza. Na ukitazama klabu ya Yanga ilikuwa ikitafuta mshambuliaji ambaye anaanzia mabao 10 na zaidi, ambapo kimsingi mchezaji huyu ameweza kuonyesha takwimu nzuri kweli kweli. Kwa takwimu hizo inaonyesha kwamba kila baada ya mechi moja ana uwezo wa kukupatia goli, na kanuni yangu huwa nasema ya kwamba mshambuliaji ambaye anaweza kukupa magoli kuanzia 10 na kuendelea katika msimu, huyo ni mshambuliaji. Na kweli mwamba huyu ameweza kuonyesha ubora huo, kitu ambacho kikaweza kuwashawishi Yanga, lakini pia uongozi wa klabu ya Yanga kuweza kumsajili, na wamempa mkataba wa miaka miwili, kwa maana kwamba atakuwepo katika klabu ya Yanga katika msimu wa mwaka wa 2023 2024 na 2024 2025 kuitumikia Klabu ya Yanga. Hakika mchezaji huyu ni kama safari yake ya soka ilikuwa imebarikiwa baada ya kuweza kucheza msimu mmoja tu katika klabu ya Kanoni Yaounde. Hakika mwamba huyu ndiye mrithi wa Fiston Kalala Mayele, lakini ana kazi kubwa ya kufanya kwa sababu Fiston Kalala Mayele katika msimu wake wa kwanza aliweza kumaliza nafasi ya pili kuwa mfungaji bora, kwa maana kwamba alikuwa makamu wa mfungaji bora akifunga magoli 16 huku George Mpole akifunga magoli 17. Lakini katika msimu wake wa pili, msimu wa mwaka wa 2022 2023, Fiston Kalala Mayele aliibuka mfungaji bora akiwa na magoli 17 akilingana na Saido Ntibazonkiza. Hivyo Emmanuel Mahopi ana safari ndefu ya kuweza kuifanya ili aweze kufikia rekodi ya Fiston Kalala Mayele na pengine kuweza kuivunja. Lakini pia Fiston Kalala Mayele katika misimu miwili ambayo ameweza kucheza katika ligi kuu nchini Tanzania ameweza kufunga mabao 33 ya ligi na mabao 7 katika msimu mwaka wa 2022 2023 katika kombe la shirikisho barani Afrika. Hizo ni rekodi ambazo Emmanuel Mahopi inabidi aje azivunje ili aweze kutengeneza ufalme wake katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu Fiston Kalala Mayele tayari yeye ameweza kujitengenezea ufalme wake kwa mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia kwa klabu ya Yanga. Na Fiston Kalala Mayele mpaka anaondoka katika klabu ya Yanga katika misimu miwili yote ambayo amecheza ameweza kuchukua ligi kuu nchini Tanzania mara mbili mfululizo. Ni miongoni mwa rekodi ambayo Emmanuel Mahopi inabidi na yeye aisaidie timu yake ya klabu ya Yanga ili kuweza kufanya hivyo mara mbili mfululizo ama na zaidi, kama ambavyo aliweza kuisaidia timu yake ya Kanoni Yaounde kuweza kufanya vizuri na kuweza kuchukua kombe la ligi kuu pale nchini Cameroon. Na hizo ndizo rekodi ambazo Mayele ameweza kuziacha na Emmanuel Mahopi inabidi azikamilishe. Mtazamaji wa Best TV, kulingana na rekodi ambazo nimeweza kukuwekea kuhusu mchezaji huyu na mshambuliaji huyu wa klabu ya Yanga Emmanuel Mahopi, je, rekodi zake ni nzuri kuweza kuchezea katika klabu ya Yanga, mechi 20, goli 13. Lakini pia mtazamaji wa Best TV unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kama ataweza kuwa mrithi mzuri wa Fiston Kalala Mayele huyu Emmanuel Mahopi. Niandikie hapo katika sehemu ya comment mtazamo wako. Lakini pia ikiwa ndio mara yako ya kwanza mtazamaji wa Best TV kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo, makala mbalimbali za kimichezo, za kihistoria na habari mbalimbali ambazo huwekwa hapa Best TV kila siku. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Tukutane tena wakati ujao.